Ona leo makolo amepatikana, pumbavu zao. Wametiwa mbili. Ah. Huyu nani tena anapiga? Mwalimu wake Fei. Una nini tena kwa shule leo?
Sina kitu.
Ngoja kwanza nipokee. Mwalimu wake Fei Chenga.
Habari yako mzee Kicheche?
Safi tu, niambie mbwa wewe.
Vipi habari yako lakini?
Ah, habari tu nzuri, sijui za kwako.
Habari yangu mimi ni nzuri tu mzee.
Ehe, niambie ndugu yangu.
Ila hizi ninazotaka kukupa sasa ndo zina tatizo.
Ehe.
Hivi mwana Fei waga kila siku anaenda shule?
Ndio.
Sasa nikwambie tu mzee, huyo mtoto na mwezi mmoja hajaja shule kabisa.
Mwezi mmoja?
Kabisa mzee.
Wewe mwalimu umelogwa nini pumbavu zako?
Mzee,
Acha, wewe mwalimu ni mbwa. Mwezi mmoja tangu lini mwanafunzi asije shuleni mwezi mmoja? Kila siku anaenda hapa.
Mzee, hivi vitu mimi ninavyoongea na uhakika navyo mzee, kwa sababu
Wewe mwalimu, siku hizi na wasiwasi na walimu wa sasa hivi ni vijana, mmeanza kuvuta bange mapema, pumbavu zenu. Wanafunzi tangu lini yeye mwezi mzima asije shule?
Kwa hiyo mzee, unataka kumaanisha kwamba mimi ni chizi, mimi ni taira, sina akili ama?
Naona hizo bangi zako zinakupeleka tofauti. We mwalimu ni mvuta bangi, nishakushtukia pumbavu zako. Unapiga mjani.
Sawa, kama wewe umeona hivyo mimi mvuta bangi mimi haina shida sawa, ila mimi jukumu langu kama mwalimu nimeshalitekeleza kuleta taarifa za mwanao.
Una lolote mbwa wewe? Kuwa serious kidogo mwalimu. Mwezi mmoja ni kweli ndugu yangu?
Ah, wewe tena mzee, mimi usiniulize tena, wewe umeamua kunitukana bwana. Maana mimi nakwambia mwanao aende shule unaona mimi kama chizi.
Mbona kila siku natoa hela unasemaje mwezi mmoja sasa hajafika?
Yaani mzee, ushukuru sana kwa sababu sisi walimu kwanza tumeamua kutumia busara zetu, kwa sababu hii kesi ilikuwa ni kubwa. Hata siku moja haijawahi kutokea mwanafunzi asije mwezi mmoja shule na bila taarifa yoyote.
Sasa ngoja, uamuzi unaochukua mimi naujua mwenyewe. Ngoja, si umesema hajafika mwezi mmoja?
Ewe, mwezi mmoja tena hapo nimekadiria.
Sawa, ngoja. We mpuzi, wanasemaga siku ya kufa nyani miti yote huteleza. Leo nimekushika panyarodi mbwa wewe, macho mabaya. Leo nakupeleka polisi ndani rumande. Yaani ukifika kule unanyoka, ukitoka akili imekukaa sawa, na kupiga miaka 30, ukitoka ni mzee, una mjukuu wala mtoto. Mbwa wewe, leo umekamatika za mwezi na 40, pumbavu zako ndani na kupeleka polisi. Wewe nishachoka unanisumbua kila siku, leo ni polisi.
Sasa baba, subiri kwanza. Umesema unataka kunipeleka wapi?
Unauliza maombi kanisani na kupeleka polisi. Yaani leo nahakikisha na kupeleka ndani, kupeleka ndani hutoki. Pumbavu zako. Nahakikisha ukitoka unatembea hivi. Pumbavu zako, umenyoka. Mimi na aso nahangaika, ada zangu hufiki shule mwezi mzima, sijui ulikuwa unaenda wapi. Pumbavu zako.
Sasa kwa mfano,
Unataka kusema nini?
Mimi nikaamua nikatoe siri zako polisi, nafikiri utatoka kweli? Nikiwaambia kama nafanya vuvi haramu. Huo ndo mfano tu. Hapo bado sijasema ile kesi yako ya mwanafunzi ulimkatishia masomo yake. Ukipiga hesabu haraka haraka, kama sikosei, utapiga miaka 50. Imepungua sana, miaka 40 au 35. Vipi, utatoka hapo? Oya mzee Kicheche, baba ya Kifei, vipi, tunaenda polisi au?
Nani kwani anataka kupeleka polisi? Hakuna kwenda. Kwani mimi nimesema nataka nikupeleke polisi? Sijasema nataka nikupeleke polisi. Twende ndani, nataka tukaangalie mpira wa Azam. Tuondoke. Nataka kupeleke polisi. Mimi nikupeleke polisi nimekuwa chizi. Nimerogwa. Nafikiri sipajui umande mbavu zangu.